Kumekucha.
Ah, Otis.
Ah, Mama Michael, Bwana sifiwe.
Amen, asifiwe sana. Amen.
Eh? Niliona ni kama uliweka tiles kwa nyumba.
Gai haki nakwambia, Mungu si ni wa maajabu. Nyinyi bado hamjaweka?
Sijaweka juu ya El Nino.
El Nino ama ni poorest of the poor?
Ah, na ngoja iende itanipasulia tile. Kwani we bado unatumia ile nini? Hiyo kadoda yako mzee.
Ah, hii ni ya biashara. Unajua sisi watu wa mountain huwezi weka pesa kwa simu moja.
Eh, unajua sisi wa lake, simu ya maana ni lazima.
What?
Na swipe.
You dey smoke igbo.
Ah, unajua utajiri wa ukweli huwa upigi duru. Anyway, utakuja kwangu hii festivity.
Ndio uniue na supu huko kwako tena wewe kuja kwangu.
Ndio unipatie omena nikule ninyoge nikufe. Hapana dhambi.
Mama Michael, omena ndio ishara ya mali.
Omena mali na troli hautajaza na hata hujaweka tiles kwa nyumba.
Ati sita just Unanijudges. Unanijudges na ndio nimeingia hata sijasop sana.
Ama ni Black Friday imekuleta hapa?
Yaani na hii El Nino Friday tena jua haitokei.
Mama Otis na unakuwa gafara. Black Friday si ati jua haitokei. Ni offers kila mahali.
Ah, mimi hata singojangi offers kama wewe. Mimi hata bei iende juu, niko sawa. Unaona? Hizi vitu zote ziko kwa ofa.
God have mercy upon us.
Hebu nione, hebu nione.
Mama yu, angalia. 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 Kumbe naweza jaza tuone. Kabla watu waanze kujaza hapa na hizo zote nitumie offers.
I I not kuangalia offers.
Niko leo. Wewe umeletwa hapa na baiskeli.
Hai, Mama Otis na usianze.
Ijumaa nyeusi ndio imekuleta hapa. Mimi nimekuja juu ya Black Friday.
By the way, usiniambie ndukajere. Shut up.
The following day.
God is able.
Get ready, get ready.
God is able to enable the unable to be able. God is able to uchafu. Able. Hey. Yani huyu alianza kunywa. Alianza kunywa. Soy Daki Superior Soy Sauce. Is this not alcohol? Hii ni alcohol hii. Hii ni pombe. Net volume. 600. Hey, hello.
Hello.
Uko wapi?
Niko tao nakula pizza.
Sijauliza kile unakula, ninauliza uko wapi?
Niko tao kwa restaurant nakula pizza.
Unajua nilikuwa nimelala and God has shown me clearly. Huwa unakunywa pombe.
Ai, anakudanganya.
Ai, umelewa. Ugai, umelewa. Do you know the Lord speaks to me? Na he has shown me clearly. Huwa unaficha pombe kwa bedroom.
Ai, sasa naficha pombe kwa bedroom?
Ni Mungu amenionyesha. Ukai, usigombane na Mungu.
Ai, hakuna kitu kaa hiyo. Mimi sijawahi ficha.
Ati hujawahi?
Sijawahi.
Na hii bottle iko kwa bedroom imeandikwa Angadaki Superior Soy Sauce.
Hiyo ni soy sauce ya kupika.
Ati soy sauce ya kupika?
Eh.
Oh, hii ndio soy sauce.
Eh. Niliingia nayo bedroom nikasahau kupeleka kitchen.
Okay. So unasema hujawahi leta pombe kwa hii nyumba?
Nilete na huwa sikunywi.
I don't know, sijui mbona sikuamini. This house does not feel as innocent as it used to.
Sasa Mimi sikunywangi pombe mimi.
I don't know. Na basi leo ukikuja upitie hapo kwa Mama Joyfrey. Ukuje na bosho. Leo tunakula mchele na bosho.
Nyi kuleni, mimi nakula pizza juu Pizza, nakula pizza.
Eh, ate pizza. Eh?
Niko restaurant nakula pizza, ni Nairobi Pizza Week.
Pizza. Hata hujui, bwana executive. Wacha nikutumie pesa ukule lasagna. Wewe endelea kula hizo mapizza.
The next day.
Very good. Sasa niwekee the board and the very beautiful.
Ai mam, si umekuwa ukiwatch TV the whole day surely.
So
Tunaishi watatu huku mam, wacha pia mi ni watch show zangu. Ai.
Hata tunaishi watatu. Waboi, you know wewe ni squatter hapa. Hapa tunaishi mimi na baba yako. Hebu niwekee kipindi yangu.
Yaani mam, you can't even share.
Ate share, nipatie list ama breakdown ya kile umecontribute hapa kwa hii nyumba. In cash. Unakumbuka ukiwa mtoto hata singegusa remote because of the Teletubbies. Na si uende kwa kina Prudence mkaona hizo TV zao.
Ai mam, internet yao ni slow sana huko, hawana fiber kama sisi.
Hawana fiber kama mimi na daddy. Aya, shika remote basi uone. Na nimeenda kuoga, nikirudi ukuwe umemaliza.
Fiber Home now gives you more speeds at no extra cost. Get connected today.
The next day.
Hi baby, have you eaten tomorrow? Ah, ebu eat for me. Waboi ate baby. Hebu zima hizo masimu na ukuje hapa living room. Uniambie hizo mababy unaitana ni akina nani? Kuja saa hii. Keti hapa.
Ulikataa kale kadogo ka praise and worship nilikuabiriria, ukaenda kutafuta maboyfriend wengine.
Mam, kuna baridi.
Shut up. Shut up your mouth. Shut up. Vitu zingine ziko unaniambia. How old are you? Wambui, how old are you? 20. When I was your age nilikuwa 23 na sikuwa nimemea zile pembe umemea. Mimi ningechukua simu nianze kuitana baby kwa mama yangu. Eh?
Sasa mama, hujui kama ni best ya.
Nyamaza. Nyamaza. Ama unadhani wewe ndio wa kwanza kuwa in love? Yeah? Acha nikwambia, back in the day your father was very handsome. Wachana na sasa, huwezi mwangalia mara mbili. Aliniwacha akachapa. Before anidanganye, aniharibie maisha. Tulikuwa tunapendana sana. Upendo ilikuwa inabubujika ndani yangu, ndani yetu kama uji moto. Tulikuwa kama Angelo na Ina. Unajua baba yako hiyo miaka alikuwa anajiita Kobi. Alikuwa ameokoka, alikuwa anajiita Kobi wa Jehova. Na mimi jina yangu ilikuwa Miriam. Tukapendana na mimi nikakuwa Miriam wa Jehova. And together we became the wa Jehovahs. Good times. Alikuwa ananiita hivi, anaguruma jina yangu, nasikia Miriam. Ninasikia ni kama mwili yangu imeshikwa, ni kama nimeshika waya ya stima. Ni vile nilikuwa nampenda. Saa zingine mwili yangu hata ingekuwa vibaya, lazima ningewekelewa taulo boilo. Unajua taulo boilo ni gani? Zile taulo za kuchemsha za kinyozi. Lazima ningewekelewa hapa kwa forehead ndio ni calm down. Lakini aliniharibia maisha. Na huyo baby atakuharibia maisha.
Sasa mimi na feel uncomfortable.
Ati uncomfortable. Unaamka unaenda wapi? Before uende unipatilishia hiyo remote. Unajua unataka kuingia hiyo bedroom ndio uende ukaongea na Anga baby. Leta. Umerusha.
Guy, imeanguka.
It was at this moment that he knew.
Wambui, unadhani sijaona?
He fucked up.
Eh, unaenda wapi? I can't believe it. Napigia baba yako sasa. Hello baba Wambui. Wambui huku habiriki. Ni masimu tu anaongea na maboyfriend. Namwambia nipatilishie remote anairusha. And this time she was aiming for my heart. Your daughter amekuwa kama wewe. Mnataka nyote nikufe.
The very next evening.
Enda uone cartoon. Enda uone Tom and Jerry. Toka uende. Hello Kimotho. Haki wewe unakuanga na maongo, unajua hivyo. Ndio natayarisha kakahawa. Nimekuwa nikikohoa for the past few days. Ninashuku nimeshikwa ni sixth wave. Hata sikai kama niko na mtoto. Unajua nilikuwa mdogo, nilidanganywa ni kimutu. Ati you love me? Ah, thank you. Sasa mi mwanaume anaweza niambia I love you na nimwamini? Ah, washa joke. Anyway, tutaongea kesho. Ah, tutakutana huko kanisani.
Day 2.
We have seen the third floor and the fourth floor. Ladies and gentlemen, today I bring you the tooth floor. Is it a dentist who lives here? What floor do you live?
The tooth.
Mlima itakosa kuguzwa aje kama hivi ndio mnajibehave? I can't see the clips. No dumping. From the authors of No Dumping, I bring you Do Not Open the Door. This is excruciating. Swali langu ni moja. Hii bungalow located at Karen Langata near Ngararia iko wapi exactly? Bungalow ni nini? Na Ngararia ni wapi? Hata sina maoni. Athi River Level 4 Hospital. Mnajaribu kutuambia this is not a hospital. It is an administration. We need to know what we are administrating. This driver is carrying a wide road.
48 hours later.
The fourth floor. This is the third floor. I present to you the Toast Princess of 2022. If she is the toast, who is the fourth and the third? Viatu mpya na kuweka soro. Ladies and gents, tunachonanga mbila. I need you guys to be careful. I don't know where this is, but there is a suspicious bedsitter. Maina Jipondoe in Kiriaini Mathioya, dealing with beauty shop, shirting, earring, eyebrow, makeup, cutex design. Black henna available at chain. Watch setting, battery. Thank you. Here we go again.
If you are shocked to see the Tooth Princess or the Tooth Floor or the tragedy that is the fourth floor, then prepare your shock again because today I bring you thirst. It appears that this person was the thirst in the competition.
Were you the third?
Listen, I was not the third. I was the thirst. Because as much as I was the first, or should have been the first, I also had to be the last. Because that is what leadership is. You have to be the last and cushion those who have not succeeded. So because we were just three, I had to be the first and the last. So I had to be last, the third one and the first one. You get it?
Have you tried therapy? I think you should get some help.
To all tenant, the gate will be crossing at 11 p.m. every day. Crossing to go where? Crossing to go. Is this gate alive? Is this gate crossing at 11 p.m. At night is some very demonic witchcraft sorcery behavior. Dear customer, please do not open this without payment these items. If you open, I already have a headache reading this. If you open, you should be need to, you should be need. If you wrote this, you should be need to be in jail. That is what you should be need to be. Now I understand the owner of this shop. Because honestly, surely, what are you people doing or saying nowadays? Sure, honestly. Oh, honestly, sir. Oh, honestly.
Day 3.
One glance at this photo, you will think there is no problem. Until you get closer and see this atrocity. Rooms available at avoidable price. Do you want us to come or not? The swimming pool was temporarily closed due to the David
No.
19 situation.
Yo, what's wrong?
I can't breathe.
You can't breathe?
Yeah, I got the David 19. Oh no, not the David 19. It is the one. Honestly shop. Ahina, Huwezi jiambia uende pale honestly.
Mama, kuna unga.